Bana, taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba pamoja na benchi la ufundi ni kurejea kwa kiungo wa klabu hiyo Jonas Gerald Mkude katika mazoezi mepesi ambayo amekuwa ameanza leo kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, wakati klabu ya soka ya Simba ikicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Transit Camp kunako uwanja huo wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Sasa kiungo wa klabu ya soka ya Simba Jonas Gerald Mkude leo amerejea katika mazoezi ya timu hiyo ambayo yamefanyika asubuhi kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mkude mara baada ya kufika uwanjani hapo akiwa na wenzake, kocha wa viungo Adel Zrane alimwekea baiskeli ambayo alitakiwa kunyonga magurudumu yake kwa takriban dakika 15. Baada ya kumaliza kunyonga magurudumu ya baiskeli hiyo, alifanya mazoezi mepesi ya viungo huku Zrane akimsimamia kwa umakini zaidi asiweze kujitonesha. Mkude baada ya kumaliza mazoezi hayo mepesi ya viungo, aliingia katika zoezi lingine la kutembea taratibu akizungumza uwanja mzima katika eneo la kukimbilia. Kiungo huyo aliumia katika mechi ya kirafiki ambayo Simba ilikutana na KMC, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Mo Simba Arena jijini Dar es Salaam, na Simba waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 katika mchezo huo ambao ulifanyika kwa ajili ya maandalizi ya kurejea kwa michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Baada ya kuumia katika mchezo huo, Mkude alifanyiwa vipimo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na matibabu, huku akitakiwa kukaa nje ya uwanja kwa muda wa wiki mbili, lakini tunashuhudia kwa maelezo ya daktari ni kwamba anaweza kuanza mazoezi mepesi na ndani ya wiki mbili hizo ataweza kurecover vizuri na kisha anaweza akarejea rasmi katika michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hii ni taarifa njema sana kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia viongozi, benchi la ufundi kushuhudia Jonas Gerald Mkude almaarufu kama Nungunungu akiweza kurejea katika mazoezi mepesi kutokana na hali ambayo aliweza kukutana nao kwenye mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sports Club dhidi ya KMC. Ukitizama kwenye baadhi ya picha ambazo zinaonesha tukio lile jinsi ambavyo liliweza kutokea, ilizua hofu kubwa sana kutokana na Mkude kulalamika ama kugugumia maumivu, lakini pia alishindwa kunyanyuka na aliweza kubebwa kwa machela. Kisha baada ya hapo hofu iliongezeka mara baada ya kupelekwa hospitali kwa gari ya wagonjwa, yani ambulance. Kwa hiyo ilikuwa mashabiki wana hofu pengine huenda akakaa nje muda mrefu, lakini taarifa ni njema, na kama picha ambavyo unaweza kuzishuhudia hapa, hizi picha zimepigwa leo asubuhi kunako uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam, Jonas Gerald Mkude akifanya mazoezi mepesi ambayo alikuwa akielekezwa na Adel Zrane. Kwa hiyo ni matumaini makubwa mara baada ya ile taarifa ya awali ya kupata injury. Kwa hiyo ni matumaini makubwa tena kwa Jonas Gerald Mkude kuweza kurejea uwanjani na mazoezi ambayo alikuwa akiyafanya Jonas Mkude, kama nilivyoweza kukusomea kwenye makala maalum pale mwanzo, alikuwa akisimamiwa kwa ukaribu zaidi na Adel Zrane ambaye alimonita kila kitu ambacho anakifanya Jonas Mkude ili asiweze kupata madhara kutokana na jinsi ambavyo daktari ameweza kumweleza. Kwa hiyo zoezi la kwanza ambalo Mkude alitakiwa kufanya kutokana na programu yake ya kurecover ni kunyonga baiskeli kwa dakika 15, na aliletewa baiskeli hiyo, na kama ulivyoshuhudia kwenye picha hapo akiwa amepigwa picha akinyonga baiskeli hiyo takriban dakika 15 kama maelekezo ambayo alikuwa anafuatiliwa na Adel, alikuwa pembeni yake kama ukiona alikuwa akimsimamia na Mkude anaendelea kunyonga baiskeli hiyo kwa dakika 15. Baada ya hapo alitakiwa kutembea kuzunguka ile running pitch ya uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kwa takriban dakika 20 huku akiwa anazungumza mwenyewe. Hilo ni zoezi ambalo pengine lingekuwa kuna mashabiki wengi wangeona kama Mkude kachanganyikiwa hivi, lakini ni zoezi ambalo alipatiwa na Adel Zrane la kuweza kuzunguka huku akitembea uwanja mzima ile kwenye ile running track ya uwanja wa Uhuru ili aweze kugaini ile mguu kuweza kurejea katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo ndo mazoezi ambayo amepewa, na kwa takribani wiki mbili hizo ambazo zimekadiriwa, basi anaweza akarejea katika kikosi na kuanza kushiriki mazoezi ya pamoja na timu kama ilivyo kawaida. Lakini tukiachana pia na story hiyo, story nyingine ambayo leo imeonekana ni klabu ya soka ya Simba kuweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Transit Camp katika uwanja huo wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na picha hizi zimetolewa dakika chache zilizopita kwenye ukurasa wa Instagram pamoja na Facebook wa klabu ya soka ya Simba, na waweza kuandika leo asubuhi tumecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Transit Camp katika uwanja wa Uhuru, mchezo ambao wameweza kushinda mabao 4-0. Ukitizama Katika picha hizi inaonyesha ni mchezo wa kirafiki na Simba wameweza kucheza, lakini nyota wengi ambao hawakuonekana katika mchezo wa jana leo wameweza kuonekana. Ukimtizama Ibrahim Ajibu Migomba jana hakupata nafasi ya kucheza, lakini leo ameweza kuonekana. Lakini ukimtizama pia Gerson Fraga Vieira jana hakupata nafasi ya kucheza kabisa katika kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Ruvu Shooting, na leo ameweza kuonekana katika mchezo huo dhidi ya Transit Camp ambao ulikuwa ni mchezo wa kirafiki uliofanyika mapema asubuhi katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo maswali yamekuwa mengi, imekuwaje, kwa nini nyota hawa kushiriki mchezo wa jana lakini wanashiriki mchezo wa kirafiki ambao pengine faida zake ni ndogo kuliko zile ambazo zilitakiwa kupatikana kwenye mchezo wa jana dhidi ya Ruvu Shooting, ukizingatia jana kwenye kikosi Jonas Mkude alikuwa anakosekana kwenye kikosi moja kwa moja kutokana na majeraha ambayo ameweza kuyapata, lakini pia mtu ambaye alipangwa kuchukua nafasi ya Jonas Mkude, hapana mzungumzia Mzamiru Yassin, hakuwa katika kiwango bora, kitu ambacho kiliwafanya Ruvu Shooting waweze kulitawala sana eneo la katikati mwa kiwanja kwenye mchezo wao dhidi ya Simba. Kwa hiyo watu walitarajia pengine Gerson Fraga ama pengine Said Hamis Ndemla angekuwepo kwenye kikosi jana ili kuweza angalau kuziba pengo la Jonas Mkude ambaye alikuwa hana nafasi kabisa ya kucheza mchezo huo kutokana na majeruhi. Lakini yote kwa yote, mipango ya timu huwa inafanywa kazi na benchi la ufundi kulingana na mambo ambayo wameweza kuyaona kwa mbeleni. Kwa hiyo pengine mechi inawezekana ikawa ina faida nyingi zaidi huko mbeleni, japo mashabiki wanaweza wasione faida zake hizo kutokana na wao kuwa na judgment tofauti. Ukipitia comments katika postage hizi, mashabiki wengi wamekuja na mambo hayo ambayo nimeweza kukutajia, baadhi ya nyota ambao hawakuwepo jana lakini leo wanaonekana kucheza mchezo huu. Lakini so far ndo mipango ya mwalimu, na baadaye tunaweza kushuhudia faida ambazo pengine zitapatikana kutokana na mchezo huu. Lakini taarifa nyingine ni Clatous Chama ambaye ameweza kushiriki mchezo huu wa kirafiki dhidi ya Transit Camp. Kama unavyofahamika, Clatous tangu kurejea kwake akitokea Zambia hapa nchini Tanzania alikuwa akifanya mazoezi peke yake kutokana na yeye kuchelewa zile programu ambazo mwalimu Sven Vandenbroeck alikuwa tayari ameshaanza na wachezaji wengine, kipindi ambacho Clatous yeye alikuwa bado yuko kwenye lockdown pale nchini Zambia. Kwa hiyo alivyorejea alianza kupewa programu zake mwenyewe na akuruhusiwa kucheza mpira kwanza ili aweze kuangaliwa fitness yake imeweza kuwaje. Kwa hiyo kwenye mechi ya leo, kama picha jinsi ambavyo zinaonesha, Chama ameweza kushiriki mchezo wa leo vizuri na amemaliza dakika zote 90 salama, na pengine tunaweza sasa kumshuhudia katika mchezo unaokuja ambao Simba itacheza Jumatano katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam dhidi ya Mwadui FC. Basi tunaweza kumshuhudia tena Chama akiweza kurejea kama ilivyo kwa Francis Kahata ambaye naye baada ya kurejea kutoka kwenye lockdown pale nchini Kenya hakupewa nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi, bali alikuwa akipewa dakika chache za kuweza kurejesha ule utimamu wake wa mwili katika hali ambayo inaweza kumrejesha na kushiriki michezo kwa dakika ambazo zinaweza kumridhisha. Kwa hiyo tulishuhudia mchezo dhidi ya Transit Camp akipewa dakika takriban 15 za kucheza, lakini pia mchezo dhidi ya Ruvu Shooting na akapewa dakika chache za kucheza. Kwa hiyo pengine sasa mchezo unaokuja inaweza ikawa ni nafasi ya Francis Kahata kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza ama kuongezewa muda wa kucheza kutokana na fitness level yake jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo haya ndio mambo ya kiufundi ambayo yanaendelea kwenye teams. Mashabiki wengi wanaweza wakahoji kwa nini Chama hakucheza mchezo wa jana dhidi ya Ruvu Shooting. Watu wengi wanaweza wakahoji kwa nini Kahata alicheza dakika chache, lakini walimu, benchi la ufundi, madaktari wanatizama vitu vingi sana kabla ya kumshirikisha mtu kwenye mchezo husika ili kuweza kuepuka madhara makubwa ambayo anaweza akayapata huko mbeleni. Kwa hiyo ndo taarifa ambazo nimeweza kukusogezea muda na wakati kama huu. Sijui wewe utakuwa na mawazo gani kuhusiana na taarifa ya kwanza ambayo nimekusogezea, lakini pia kuna taarifa kama tatu hivi ambazo nimekusogezea, zote zinahusu klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Taarifa ya kwanza ilikuwa ni ya Jonas Gerard Mkude kuweza kurejea mazoezini akiweza kufanyiwa mazoezi mepesi katika uwanja wa Uhuru. Lakini pia taarifa ya pili ni huu mchezo wa kirafiki ambao Simba Sports Club wamecheza dhidi ya Transit Camp katika uwanja wa Uhuru. Lakini taarifa ya tatu na ya mwisho ilikuwa ni inamuhusu Clatous Chama ambaye leo hatimaye ameweza kurejea katika kushiriki ile michezo, yani ameweza kurejea kwenye mechi rasmi za klabu ya soka ya Simba. Hebu nipe mawazo yako kuhusiana na taarifa hizo tatu ambazo nimeweza kukusogezea.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.